الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين،
وعلى آله وصحبه أجمعين. ويا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi faqad faza almuttaqin. Wa hadha huwa qawlu Allahi subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna lilmuttaqina mafaza. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na kwa utashi wake na kwa mapenzi yake kutuwezesha na kuendelea kutuchunga chunga mpaka kufika katika siku hii ya leo na hatimaye kuja kushiriki katika ibada hii. Tunamtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini nitangulize kuihusia nafsi yangu mimi mwenyewe sambamba na kuendelea kuwakumbusha katika usia huu ndugu zangu nyote Waislamu, na usia wenyewe tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tuendelee kuonesha utiifu wetu kwake kwa kuyatekeleza yale yote ambayo ametutaka tutekeleze katika utaratibu aliyouelekeza. Watukufu wa Islamu, kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiuhalisia anawapenda wale wenye kutubia, wakaleta toba za kweli, wakaamua kuingia katika mabadiliko ya kweli, na wakaamua kung'ang'ana na kuendelea kubaki katika mabadiliko yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala waja hao anawapenda. Lakini si hivyo tu, bali anawapenda na wale ambao almutatahirin, wenye kujitakasa, wenye kujisafisha, wakaachana na yale yasiyofaa, wakabaki katika kuyashika na kuyang'ang'ania yale ambayo yanayofaa, na wakaendelea kuwa hivyo. Allah hao anawapenda. Katika kipindi hiki na msimu ambao kwa sasa tumeingia, basi niwaambie sote sisi tulioamua maamuzi ya kweli katika kujibadilisha, kuachana na yale ambayo labda zamani kwa namna moja ama nyingine tulikuwa tukiyafanya, lakini wakati huo tunajua kabisa na tunakiri yale tuliyokuwa tukiyafanya ni yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe alikuwa hayuko radhi nayo, tunakiri hivyo, lakini tukaamua kubadilika, tukasema kwa nini tusiache? Kuanzia leo sasa sisi tunaachana na hayo. Basi Allah anatangaza kuwa anatupenda. Kwa hapo ulipo jitambue kwamba we unapendwa na Allah kwa maamuzi yako hayo. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani huu unapoingia, Maana yake ni kwamba unakwenda kutengeneza vitu vingi sana, na walillahi alhamdu, wengi wanatambua na kwa heshima na taadhima, huwa unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi wako tayari kuyaacha waliokuwa wakiyafanya zamani, na wako tayari kuyafanya waliokuwa hawayafanyi zamani, ikiwemo masala ya ibada. Walillahi alhamdu kwenye hilo. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kututambulisha hilo na kutuonyesha umuhimu wa hilo. Tumshukuru sana Allah kwenye hili, sababu inawezekana wako wengine hata Ramadhani hawatambui kwamba wanatakiwa waweje, hawatambui. Lakini ukumbusho wa aya hii niliyotanguliza kuisoma inatukumbusha jambo lenyewe. Tatizo sio Muislamu kuamua kubadilika, kuyaacha ambayo alikuwa akiyafanya tena kwenye yale mabaya, na kuamua kuyafanya yale ambayo alikuwa hayafanyi hapo zamani, yale ya kheri. Tatizo si hilo katika mabadiliko. Tatizo tumuombe Mungu na tujitahidi wenyewe kuweka azima za kweli kudumu katika mabadiliko yetu. Yani hilo ndo tatizo. Wengi walilahi alhamdu tunabadilika, lakini je, tunadumu baada ya mabadiliko? Unaweza ukaona ukashuhudia wazi, kumi la mwanzo limeingia, watu wanaingia katika ibada, alhamdulillah. Kila kona ya msikiti unakuta misikiti imejaa, na inawezekana misikiti mingi ikawa haitoshi kutokana na wingi wa umma. Lakini ajabu, kila Ramadhani inaposogea kwenda ukingoni, inakwenda kumalizika, ndipo misikiti inaanza kupungua kidogo kidogo, inapungua inapungua inapungua, mpaka hatimaye waweza ukakuta imebakia na wale wale waliokuwa zamani, wale wote ambao walilahi alhamdu waliamua tunabadilika, washaanza kupotea mmoja mmoja. Utakuta hali hiyo inajitokeza. Sasa ndio maana ukumbusho wangu kwamba tatizo si kubadilika. Tatizo tumuombe sana Mwenyezi Mungu kwenye mabadiliko yetu tuweze kudumu. Inawezekana wengi wengi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wale waliokuwa wakionekana wanazijaza baa, wanajaza maeneo ya ulevi, wanaonekana wao tu. Ramadhani inapoingia maeneo yale hawaonekani tena. Alhamdulillah, wanabadilisha sasa maeneo ya kuonekana. Lakini je, hiyo hali endelevu? Hali unakuta inakwenda inakwenda inakwenda, baadaye inakata. Lakini utaona wazi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutakuna wengine katika miongoni mwa maamuzi, mimi nilikuwa nakaa na wewe, lakini makazi yenyewe tulikuwa tunakaa katika utaratibu ambao usioeleweka, hatujafunga ndoa. Sasa la msingi hapo, wewe nenda kwanza, huu mwezi wa toba, huu mwezi wa haki. Yani mwanamke anatolewa ndani, anakwenda huko kwao, kama ni Msanga Ngongele au wapi, kakae kwanza huko, huu mwezi wa haki, mwezi wa toba. Alhamdulillah, anatubia, na yule aliyoko kule anatubia kwa sababu ni mwezi wa toba. Sasa je, lakini maisha hayo aliyoamua kuyachagua katika mabadiliko mema kama hayo endelevu? Tatizo ni kuendelea baada ya hapo. Unaweza kukuta mtu anaanza vizuri, lakini mwendelezo wake unakuwa ndio unakuta ile siku ya Idi tu yeye ndio anayekuja kufanya maandalizi ya mapishi pale nyumbani, na ile hali ilikuwa ni jambo dogo tu. Jambo la kufunga ndoa jamani, sio kubwa, ni dogo tu. Takiwa tuatie ubani pale, mambo mengine yaende basi, dakika 5 6 jambo limeisha. Lakini mtu anaweka vikwazo na nini. Haya, amekwenda huko, baada ya Idi amerudi, Maisha yanaendelea yale yale ya zamani. Sasa huu mwezi umetusaidia nini? Mwezi huu ni sehemu ya msaada, utupushi, kututoa katika hali mbaya na kutuingiza katika hali njema, hali nzuri. Tatizo, narudia tena kusema, tatizo sio mabadiliko yetu. Tatizo ni kudumu kwenye mabadiliko yetu, ndio kwenye tatizo. Huwa hatudumu. Kwa hiyo kinachohitajika sasa, mambo mawili. La kwanza, kutia azma. Mimi na wewe na mwingine tutie azma, yani tuazimie maazimio ya kweli. Mabadiliko haya ambayo nimefanyia maamuzi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nibadilike kutoka hali moja kwenda katika hali nyingine, basi mabadiliko haya naazimia yawe endelevu. Lakini upande wa pili, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anisimamie kwenye hilo ili niendelee katika hali hiyo nzuri. Haya ndio mambo mawili ambayo kila mmoja aliyetia azma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuingia katika mabadiliko ya kweli, basi lazima awe na mambo hayo mawili: aweke maazimio ya kweli, lakini pia amuombe Mungu amdumishe. Kwa nini? Kwa sababu ibada mbalimbali ambazo anazozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio ibada hizo hizo ambazo anazolazimishwa kuzifanya katika miezi mingine zile zile, yani kasoro saumu tu peke yake. Yani saumu ndio ambayo Allah ameilazimisha ifungwe ndani ya mwezi huo wa Ramadhani, lakini ibada nyingine zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zikiwemo ibada za swala, hizo zinapatikana kwenye miezi mingine pia. Lakini hivyo hivyo haramu ambazo zimetakikana kuepukwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndo haramu hizo hizo ambazo zimetakiwa kuepukwa katika miezi mingine hizo hizo. Kama mwezi mtukufu wa Ramadhani pametakiwa watu kujiepusha na ulevi, basi na miezi mingine ndio hivyo hivyo. Na tulioambiwa ndo sisi ndio tumeambiwa, au usifanye hivyo, usifanye hivyo. Sasa sio Ramadhani tu jamani. Na ndio maana ukumbusho wangu mkubwa umekaa katika nafasi ya kwamba ndugu zangu, tujitahidi katika mabadiliko yetu yawe ni mabadiliko endelevu. Tukifanya hivyo tutatengeneza upendo wa kupendwa na Mungu. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wenye kuleta toba za kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wenye kuamua kujisafisha kutokana na machafu ambayo walikuwa wakijichafua chafua huko nyuma. Kumbe tunapendwa na Mungu kwa staili hiyo. Kwa nini tusibaki katika hali ya upendo? Kwa nini tumbadilishie kibao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Si ulikuwa unatupenda wewe kwenye Ramadhani? Si ulikuwa unatupenda? Sasa kuanzia sasa nataka utuchukie. Yaani maana yake tunambadilishia kibao baada ya Ramadhani kuisha. Kwa hiyo utuchukie bwana, si kupendwa na wewe hatutaki. Yaani tafsiri yake inakuwa hivi. Ndio mtu anapoingia katika hali zile ngumu ngumu. Waislamu, narudia tena kusema, tatizo si kubadilika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tatizo ni kuendelea na mabadiliko yetu hata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama hii Ramadhani iwe ni sehemu tu ya ushawishi wa kutusukuma kuingia katika mabadiliko hayo ya kweli. Kwa mfano, yule mtu ambaye ameamua kusilimu, ima amesilimu kwa sababu anataka kuoa binti wa Kiislamu, au amesilimu kwa sababu yeye anataka aolewe na mwanaume wa Kiislamu, basi aelewe ule Uislamu aliyouingia, huyu aliyemfuata aone kuwa ni sababu tu, lakini sio mwenye Uislamu wake. Huyu ni sababu kama kishawishi tu cha yeye kuingia katika Uislamu. Akishaingia katika Uislamu, autazame ule Uislamu Asimtazame huyu ambaye aliyemshawishi kuingia katika Uislamu au aliyekuwa ni sababu ya yeye kuingia kwenye Uislamu. Asimtazame huyu, atazame Uislamu wenyewe. Na ndivyo hivyo hivyo katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu kwa mfano yule aliyesilimu kwa sababu hiyo, akimtazama huyu, huyu ni binadamu, ana matendo yake ya kibinadamu. Iko siku watakwazana, iko siku watagombana, iko siku watasukumana, iko siku watatukanana, iko siku watatingishana kwenye mambo kadhaa wa kadhaa, ambayo huyu aliyesilimu kwa kumfuata huyo mwenzake inaweza akajisikia vibaya, da, mimi nimesilimu kwa ajili yake, kuingia huku tena ananinyanyasa, si bora tu nirudi kule kule kanisani tu. Ah, kwani huyo ndio mwenye Uislamu? Mpaka urudi kanisani, kwani unamsusia dini nani? Huyo ndio mwenye dini yake? Mwenye dini ni Allah. Huyo ni kakushawishi tu uingie kwenye dini ya Allah. Kama Allah atakuwa amekukorofisha yeye, hapo sawa, utafanya maamuzi wewe, lakini aliyekukorofisha mbona sio mwenye dini yake? Na ndivyo hivyo hivyo Ramadhani uichukulie kama ni sehemu ya kishawishi cha wewe kuingia katika mabadiliko ya sawasawa. Usichukulie kwamba Ramadhani kana kwamba Ramadhani ndio iliyobeba hayo mambo ya kiibada yote na mambo yaliyokatazwa imebebwa na Ramadhani. Ndio maana tutakatazika yaliyokatazwa ndani ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ndio iliyobeba mambo hayo. Lakini pia tutatekeleza yale ya kutekelezwa ndani ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ndio iliyobeba mambo hayo. Ukifanya hivyo unakosea. Ukifanya hivyo Muislamu mwenzangu unakosea. Kwa ili upatie basi Ramadhani uchukulie kuwa kama ni sehemu ya kishawishi kilichokusukuma wewe uingie katika kheri. Alhamdulillah, utashuhudia leo Ramadhani zinapoingia au Ramadhani inapoingia, utashuhudia mwenyewe madereva wa bodaboda wanabadilika kutoka katika mziki wa singeli, utasikia ima kaweka kaswida au Qur'ani kwenye pikipiki yake. Utashuhudia leo Ramadhani inapoingia. Lakini pia utashuhudia pia hata wale watu wa madaladala, ukiingia badala ya kuweka buzuki kwenye daladala yake, kama ni Muislamu utasikia ima Qur'ani inasomwa au ataweka kaswida. Alhamdulillah, maanake ni maadili, wanaonyesha kwamba maadili haya ndio maadili yatakiwa tuishi nayo, jambo jema. Lakini je, ndio Ramadhani tu? Tudumishe, tuyadumishe hayo mpaka nje ya Ramadhani. Kupendwa unakopendwa na Mungu ndani ya Ramadhani, ndio upendo huo huo atakiwa uendelee kupendwa na Mungu hata nje ya Ramadhani. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, Allah anawapenda wenye kuleta toba za sawasawa, na Allah anawapenda wale wenye kujisafisha, kujisafisha kuliko kuwa sawasawa. Sasa mambo mawili nimesema, la kwanza tuweke azma, ya pili tumuombe Mungu atudumishe. Haya mambo mawili haya tujitahidi sana katika mabadiliko yetu ya kweli, kwa sababu ili upendwe si lazima ulete toba ya kweli. Sasa toba ya kweli mnaijua? Toba ya kweli ina masharti matatu. Masharti matatu. Ukitimiza hayo masharti matatu, basi wewe umeleta toba ya kweli. Sharti ya kwanza, an yuqli'a anil ma'siya. Sharti ya kwanza, mtu aliyekuwa anatenda maasia ya aina fulani, aliyekuwa anatenda maasia ya aina fulani, kama amekusudia kuleta toba, cha kwanza ni kujing'oa kwenye yale maasi, kujiondosha kwenye yale maasi. Iko ndo kitu cha kwanza katika sharti za toba. Haiwezekani ikawa huku anatubia na huku anaendelea kufanya lile lile analoletea toba, kwamba huku anatubia Allah bwana wewe nisamee katika jambo hili la ulevi, alafu ana chupa yake mkononi, nisamee sana, huku anafungua anagida. Sasa unaomba msamaha kwenye lipi? Kwenye hii pombe hii, kwenye hii double kick ninayokunywa hii ndio Allah nisamee. Huku anameza fundo ya kwanza, anachukua tena anakunywa, Allah nisamee, anaendelea.
Sasa toba gani hiyo? Ili iwe toba, chukua chupa yako weka pembeni, kuanzia leo mimi na ulevi bye bye. Hiyo la kwanza. La pili katika sharti, ayandama ala fi'liha, mwanadamu ajute juu ya kitendo kile alichokuwa akikifanya cha kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye hilo aliyoamua kuacha, ajute. Kitu gani mimi ambacho kilinishawishi mpaka kuingia kwenye majanga kama haya? Ilikuwaje na kwa nini? Yani akikaa anajutia, yani ile jambo linacheza katika akili yake, linaliwind katika akili yake, wakati huo anajutia katika ile jambo, kwa nini mimi nilikuwa nafanya hivi? Kwa nini? Kwa nini? Lakini sharti nyingine ya tatu, an yandama au an ya'zama an la yauda ilaiha abadan, aazimie, aweke maazimio ya kweli ya kwamba yeye tena hatorudia tena kwenye lile ambalo alilojing'oa nalo, maanake aliloliacha, na kwenye hilo ambalo analolijutia hatorudia. Hiyo ndio toba ya kweli, na ndio unaotengeneza upendo wa Mungu. Mungu atakupenda kwenye hilo. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Na ndio maana tunahimizana ya kwamba mabadiliko yetu ya kweli tunayokuja kuyaleta ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, alhamdulillah, mambo makuu mawili. Kwanza, maazimio yetu yawe ya kweli kwamba hatutofanya tena yale ambayo tumeamua kuyaacha, na hatutoyaacha yale ambayo tumeamua kuyafanya ya kheri ndani ya Ramadhani, tutaendelea nayo. Lakini pili, omba msaada wa Mungu. Ndio maana tunaambia Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Tunasema maneno haya, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. We Mungu, wewe ndio msamehe, wewe ndio mwenye msamaha na unapenda sana kusamehe wewe Mungu, fa'fu anna ya karim. Kwa ukarimu wako ulionao wewe Allah, tusamehe, tunakuomba utusamehe. Hasa anakusamehe, kesho unarudia kosa lile lile, hata kama baba yako anafanyeje. Yaani umemkosea leo, kesho na kesho kutwa unarudia kwenye kosa lile lile ambalo umemwomba baba yako msamaha, lile lile. Hivi atakuchukuliaje? Wewe umeomba msamaha au ulikuwa unamjoki? Kama ni msamaha, maana yake ni kwamba nisamehe mimi, nimekosa, sirudii tena. Ndio maana ya msamaha, nisamehe, nimekosa, sirudii tena. Sio nisamehe, kukosa nimekosa, lakini kesho wembe ule ule narudia. Hakuna msamaha gani wa design hiyo? Hakuna. Tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi kwenye hilo. Ndio maana nasema tatizo sio mabadiliko yetu, tatizo ni kudumu baada ya kubadilika. Ndio kwenye tatizo, kudumu baada ya kubadilika ndio mahala penye tatizo. Niliwahi kuwatolea kisa kipindi cha nyuma, ile Malik bin Dinar ambaye asili yake alikuwa mlevi tu, kwa mlevi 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 mlevi, lakini baadaye alipoamua kutubia kwa sababu hizo alizoziona kwamba zimempelekea yeye atubie, alitubia moja kwa moja, akabaki yeye na Mungu, na hatimaye akawa walii katika mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani maana yake alikuwa anadini mambo ya Mungu tu. Ndio maana nikasema mpaka siku moja nyumba yake inawaka moto, anaingia ndani Malik ibn Dinari, anaingia ndani ya nyumba yake, anatoka na vitu viwili, amebeba mswala wa kuswalia, amebeba na msahafu, viwili tu, anatoka navyo nje. Watu wake wanamuuliza, mzee, vipi, mbona unaacha vitu vya thamani vipo ndani vinateketea, we unachukua msahafu na mswala, imekuwaje? Mzee, umevurugwa na nini? Maneno aliyosema, sikilizeni ninyi, hamjui. Kuna watu walikuwa na mizigo ya thamani kuliko hii inayoungua ndani. Wameondoka wao, ile mizigo ya thamani wameiacha.
Wameondoka wao, mizigo ya thamani wameiacha. Kwa hiyo hakuna maana ya hiyo mizigo, kayacha. Katoka na msahafu wake na mswala wake. Hivi naona vina thamani sana kwangu kuliko ya mwingine. Kutoka katika asili ya ulevi mpaka kuwa na daraja ya namna hiyo, maana yake alikuwa serious na jambo la Mungu. Halali siku yeye mtu wa ibada, mtu wa ibada. Kwa hiyo alifanya mabadiliko ya kweli. Kwa hiyo tatizo sio kubadilika kwetu, tatizo ni kudumu katika mabadiliko yetu. Allah atusaidie tuwe ni watu wenye kubadilika mabadiliko ya kweli kupitia ushawishi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah atusaidie tufanye mabadiliko ya kweli kupitia ushawishi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah atusaidie kuingia katika mabadiliko ya kweli kupitia ushawishi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ya Allah. Alhamdulillah, sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah sayyidina wa habibina wa shafi'ina maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-azizil hakim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala habibika al-Mustafa wa rasulika al-Murtada khatamin nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arda 'anil khulafa'il arba'atil kiram حماة الإسلام الخليفة أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان فارس المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب باب العلوم والحكم والآداب رضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك وأعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج عنا وعن جميع المسلمين أينما كانوا مشارق الأرض مغاربها يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله على التمام والكمال. أقم الصلاة.